Omari. Ni wamefanya usajili wa wachezaji wazuri, lakini kati ya wachezaji wote waliosajiliwa sioni mchezaji ambao ukimtaja sasa hivi unaweza ukasema ni kama Chelsea alivyomsajili Drogba, kama Liverpool alivyomchukua Mo Salah, kama Man City alivyomchukua Aguero.
Yeah.
Yaani unanielewa, hupati hiyo hisia kwa upande wa Manchester United. Kwanza ni wachezaji wazuri, lakini ni wachezaji ambao baadhi yao timu walizotoka walikuwa wapati nafasi. Huwezi kusema kwa ni wachezaji walikuwa na mchango mkubwa kwenye timu walizotoka. Wengi wao walikuwa ni wachezaji wa akiba.
De Ligt, Mazraoui hawakuwa wachezaji ambao wanaanza Bayern Munich.
Naam, kwa hiyo sioni kama kuna sajili ambayo unaweza ukasema inaweza ikaitoa Manchester United kutoka pale walipokuwa, kwa sababu misimu minne iliyopita Manchester United tayari washakuwa nafasi ya pili. Sasa tunahitaji wachezaji ambao wanaweza wakatoa klabu kutoka kwenye nafasi ya pili pengine kutoa ubingwa, lakini kwa hawa waliokuja sasa hivi sioni kama wana sifa. Ni wachezaji wazuri kwa kuongeza upana wa kikosi, kwamba pengine labda Bruno wasipokuwepo, pengine Casemiro wasipokuwepo, pengine mlinzi mmoja Lisandro Martinez akiumia, tuna mlinzi mwingine wa kuweza kufidia zile nafasi, lakini kusema kwamba ni sajili ambazo ni za viwango vya juu vya kufanya Manchester United ibadilike kabisa kutoka kwenye klabu ambayo ilikuwepo msimu uliopita, kwangu mimi sioni hicho kitu.